Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wilaya ya Iramba, tarafa ya Ndago, kata ya Ndago, kwenye magereza ya Ushora ambayo yana A na B, Ushora pamoja na msitu mkubwa na miti mikubwa ambayo ilikuwa ni chakula cha tembo, lakini wafungwa wale wamemaliza ile miti hadi wale wanyama wamehama kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ananiambia nini kuwapelekea miti wale wafungwa wakapande waturudishie msitu wetu? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Martha Mlatta alipokuwa kwenye kamati ya viwanda, biashara na mazingira, alikuwa anazungumzia sana juu ya ukataji wa miti ovyo kwenye gereza la Ushora. Na mimi niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote na niwakumbushe kwamba swala la kulinda, kutunza na kuhifadhi mazingira kwa mujibu wa kifungu namba 6 cha sheria namba 20 ya mwaka 2004, sote tunawajibika kufanya hivyo, na tuendelee kuhakikisha kwamba zile taasisi ambazo ziko kwenye maeneo yetu yakiwemo magereza, shule, zikiwemo hospitali, wahakikishe kwamba wanatumia nishati mbadala kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyoelekeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Martha Mlatta, kupitia swali lako hili, naendelea kuzitaka taasisi zote ambazo tulishazielekeza wasiendelee kukata miti kwa ajili ya nishati, waendelee kutumia nishati mbadala. Na katika siku ya mazingira duniani ambayo tunaanza tarehe 30 Mei mpaka tarehe 5 Juni, kutakuwa na maonyesho ya watu mbalimbali katika nishati mbadala.
Mheshimiwa, kwa kifupi sana jibu lako.
Mheshimiwa Martha Mlatta, nitakuwa tayari kuambatana na wewe kwenda gereza la Ushora. Asante sana.
Hilo ndio jibu sahihi.